Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chimbo lako la kuweza kujipatia taarifa zote kemkem ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania katika usajili. Unafahamu kabisa kwamba kipindi hiki ni kipindi cha usajili na umeweza kushuhudia nyota kadha wa kadha wanatoa kutoka vilabu tofauti na kujiunga na klabu ya Yanga. Mapema kabisa klabu ya Yanga wapo pale jijini Johannesburg leo hii wameweza kutua, ambapo inaelezwa kwamba kuna nyota mpya ambaye anakwenda kutambulishwa katika siku hii ya leo, ambapo nyota huyo inaelezwa kwamba ni nyota mkubwa kweli kweli na itakwenda kujulikana ni nyota gani. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba pindi ambapo utakapoamua kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka utakuwa umeweza kuchagua kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote pale ambapo zitapokuwa zikiweza kujiri. Fanya hivyo kwa kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu, kwa sababu unapokea notification ama ujumbe kwenye simu yako kuweza kukutaarifu kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeingia, na bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Bana, unaambiwa mashine ya kazi inatua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na nyota huyo inaelezwa kwamba ni umafia ambao unaendelea sasa hivi ndani ya usajili, ukiweza kushuhudia ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yanga wamepanga kuweza kumtambulisha nyota wao mpya mapema kabisa kabla ya kile kilele kinachoitwa cha wiki ya wananchi klabu ya Yanga, na unafahamu kabisa wanakuambia kwamba wao wanahitaji kuweza kuonyesha makali yao. Lakini wakati tunaelekea kwenye story hiyo, kuna story ambayo imeweza kuingia hapa. Unaambiwa baada ya Aucho kukosekana katika kinyang'anyiro cha kiungo bora, kiungo wa Yanga Khalid Aucho ni kama ametema nyongo kwa kuandika ujumbe katika ukurasa wake. Hakuna tuzo bora kuliko upendo wako na msaada. Mashabiki wangu nawapenda, asanteni kila mara kwa kuniunga mkono tangu siku ya kwanza, asanteni sana. Unaona bana, ameweza kuandika kiungo wa Yanga Khalid Aucho baada ya kukosekana katika tuzo zote ambazo zimeweza kutokea ndani ya kikosi ama katika timu za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini taarifa nyingine, Yanga wamekataa milioni 804 kwa ajili ya nyota wake Stephane Aziz Ki kuhusu kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa mujibu wa Disc Times na mwandishi Lorenzi Koila, kocha Rulani Mokwena amemweka Aziz Ki katika target yake ya kwanza ya usajili katika klabu yake mpya ya Wydad Casablanca. Ikumbuke kwamba Rulani Mokwena aliweza kuvutiwa na Aziz Ki katika ile game ambayo walicheza Mamelodi dhidi ya Yanga katika zile fainali ama mashindano ya kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa barani Afrika kumlazi, ambapo waliweza kukutana Yanga na Mamelodi Sundowns. Yanga akatolewa kwa mikwaju ya penalty kama unakumbuka. Kiwango alichokionyesha Stephane Aziz Ki kwa kocha Mokwena wakati huo akiwa Mamelodi Sundowns, ikatajwa kwamba Aziz Ki huenda akajiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini kutokana na Mokwena kuondoka ndani ya klabu hiyo, unaambiwa baada tu ya kuweza kujiunga na miamba ya kule nchini Morocco Wydad Casablanca, ameweza kulitaja jina la kwanza kabisa katika makaratasi ya watu ambao wanawahitaji katika kikosi chake, jina la Stephane Aziz Ki. Lakini tayari klabu ya Yanga imekataa ofa mbili ikiwemo ya dola 300,000 ambayo imeweza kutolewa na hapa nazungumzia hawa si wengine bali ni Wydad Casablanca sana shilingi milioni 804. Yanga wamewaambia Wydad Aziz Ki anauzwa dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.7 kwa pesa za Kitanzania. Aziz Ki ikumbuka kwamba alisaini mkataba wa miaka miwili mapema kabisa wakati huu wa usajili kwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ni kitu gani ambacho kitakachokwenda kutokea ndani ya Kikosi cha klabu ya Yanga juu ya kile kinachoendelea. Lakini kuhusiana na kile kinachoendelea sasa hivi juu ya wanasema kwamba ni kuhusiana na huyu hapa ni hapa nazungumzia mwanasheria wa klabu ya Yanga. Mwanasheria ameweza kufunguka juu ya sakata linaloendelea la kuhusiana na Kibu Denis na klabu ya Yanga. Inaelezwa kwamba zipo taarifa zinaelezwa kwamba pengine kuna issue ambayo inakwenda kutokea kati ya Yanga na Kibu Denis juu ya kuweza kudaiwa kwamba kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hii ni taarifa ambayo pengine inaweza ikawa ni moja kati ya taarifa ambazo zinaweza zikawashtua mashabiki wa klabu ya Simba. Hizi ni changamoto za wachezaji wenye mikataba kutoroka kwenye timu zao, ni matokeo ya ushabiki na wachambuzi wetu. Kwa sasa kuna wimbi la wachezaji kutoroka na wengine kuwa na mikataba na timu zaidi ya moja kwa madai kwamba hawana furaha na wanaenda kutafuta fursa bora zaidi. Ushauri wangu kwa BMT ili kuokoa soka letu ni kuweka kanuni inayolazimisha mchezaji yeyote mwenye mkataba akihama kutoka klabu moja kwenda nyingine lazima kuwe na mkataba wa uhamisho, transfer agreement, au mkataba wa kusitisha kwa pamoja, mutually terminator agreement, uliothibitishwa na BMT na kulipwa ushuru, yani stamp dati. Mchezaji au timu yoyote ikikiuka, basi mchezaji huyo asipewe kibali cha kucheza nchini kwa muda wote. Bila hatua hiyo, migogoro ya wachezaji wenye mikataba haitaisha kamwe na TFF itaendelea kulalamikia bure. Kuna wakumbusha kwa kuwa tulishakubaliana kama mchezaji hana furaha aruhusiwe kuondoka, rasta asiguswe, acha ale maisha. Unaona, amesema Simon Patrick, mwanasheria wa Yanga, juu ya issue ya Kibu Denis ndani ya issue yake ambayo anatajwa kuweza kusumbuana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na taarifa zinasema kwamba ameweza kuwarudishia mabingwa hao pesa yake. Mshambuliaji Kibu Denis Prosper amerudisha pesa zote ambazo alilipwa na klabu yake kama signing fee pamoja na mshahara wa mwezi mmoja kwenye akaunti ya Simba. Kibu Denis Prosper ambaye kwa sasa yupo nchini Sweden kwa mapumziko, taarifa za ndani, kuna timu kutoka hapa Tanzania ipo mbioni kumalizana naye kabla dirisha la usajili kufungwa mwezi ujao. Yani ubaya ubwela tu, unaona bana, ndio kitu ambacho kinachoweza kuzungumzika kwamba pengine kwa hizi drama ambazo watu wengi wanajaribu kutafuta kuhusiana na kinachoendelea, basi ndio utakuweza kuzishuhudia, pengine zinaweza kutokea. Unaambiwa maybe kurasa za udaku ndio zinaandika kuwa Kibu Denis anaenda Yanga. Hii story unaweza kuona namna gani ambavyo wanaendelea kuzungumzwa, lakini ukweli ni kwamba pengine wakati mwingine unaweza kusema kwamba zinachoweza kutokea wakati mwingine, bali kinachoweza kutokea wakati mwingine ni kile mara nyingi ambacho kinachozungumzwa. Shabiki mmoja amesema kwamba Yanga imeamua kubomoa kikosi kimtindo msimu huu, kuondoa silaha za tegemezi za klabu ya Simba. Unaweza kusema haya ni makusudi tu. Sekeseke la Kibu na timu yake chanzo ni Yanga, kwani mshambuliaji huyo Kibu Denis Prosper amevutiwa na project ya Yanga na kuamua kumfuata Clatous Chota Chama. Kama mlisikia maneno ya meneja wa Kibu Denis, alisema ya kwamba Yanga ilitoa dau kubwa zaidi kuliko Simba ili kumsajili Kibu, hivyo kuanzia sasa lolote linaweza kutokea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.